Verse 25.
Nasema, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu
Walibadili kweli ya Mungu, walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Hapo kuna ibada ya kiumbe na ibada ya muumba. Shetani si ni kiumbe? Ni kiumbe ambaye aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Aliumbwa na Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna ibada ya kiumbe, worship of the creature na worship of the creator. Ni mtu atajichagulia. Kuna quotation. Kuna hizo ibada mara mbili. Kwa hivyo ukisikia madhabahu usikuwe confused.
Kitabu ni Pambano Kuu,
Na ndio.
sura ya 36.
Ehe.
Kichwa cha somo ni mapambano yaliyo karibu sana.
Mapambano yaliyo karibu sana.
Naenda straight kwa point.
Ndio.
Maelfu ya watu wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe.
Maelfu ya watu wanaabudu kiumbe
Huku wakimkataa Mungu wa viumbe.
huku wakikataa Mungu
Wa viumbe.
Viumbe.
wa viumbe. Kwa hivyo kuna ibada mara mbili. Ukisikia madhabahu lazima umuulize Mungu wake ni nani. Juu madhabahu lazima tukue nayo, na madhabahu yetu inahusishwa na ibada ya Mungu wa kweli. Na sisi hatutakuwa tukienda tukiweka hizi altars hizi za kuonekana. Hapana. Ni ujumbe wa wakati ndio inaashiria ibada ya kweli. Kristo anaabudiwa ama Mungu anaabudiwa katika ujumbe wa wakati. Usipokuwa katika ujumbe wa saa, kwa hakika umwabudu Mungu wa mbinguni. Hebu soma Mathayo 25 mstari wa
Na tano.
45.
Mathayo 24:45.
Matthew 25 verse 45.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
Ehe.
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Kwa hivyo kuna mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye
Bwana wake alimweka.
na Bwana wetu ni nani? Yesu Kristo. Aliweka katika nyumba yake, aliweka katika kanisa ili apeane nini? Chakula cha wakati, present truth message. Na unapopeana ujumbe malaika watatu, basi pale umeweka madhabahu ya Mungu, God's altar. Inaashiriwa na ujumbe wa malaika watatu. Na hapo ndipo Kristo anahubiriwa katika ujumbe huo. Sijui, hebu angalia kama utapata hii quotation 7 BC.
7 BC.
7 BC page 1179.8. 7 BC 1179.8. Hapo inazungumzia, inasema
11 7 1179.
1179.8, 1179.8, 7 BC. Inasema Kristo anahubiriwa kupitia ujumbe wa wakati. Christ is preached in the messages. Hauna hizo 7 BC?
Uko nayo ndio?
Haiwezi kosa. 1179.8. Na hiyo ndio njia ya kupokea Roho wa Mungu.
Ujumbe wa wakati
1179.
8 7 BC 1179.8. Umeipata? Na nitawasomea baadaye. Unaposoma pale katika 7 BC 1179, asamani ni 4 BC, 4 BC, 4 BC 1179.8. Pale inazungumzia mtu anapokea roho wa Mungu kupitia nini? Kupitia ujumbe wa saa.
Inasema hivi:
Ndio.
by the holy being surrounding his throne,
By the holy beings, hao ni malaika, surrounding his throne.
the Lord keeps up a constant communication with the inhabitants of the earth.
Mungu anaendelea kuongea na wakaaji wa dunia kupitia malaika. Endelea.
The golden oil represents the grace
Ehe. Ile mafuta inaashiria neema ya Mungu.
with which God keeps the lamps of believers supplied.
Ndio, endelea.
Were it not that this holy oil is poured from heaven in the messages of God's Spirit,
This oil is poured, hapo point tu hapo, in the messages. Ehe.
the agencies of evil would have entire control over men.
So arudia tu hiyo sehemu. This oil is poured out in the messages.
Yeah, were not that this holy oil,
Anzia tu this holy oil.
nasema this holy oil is poured from heaven
This holy oil is poured from heaven.
in the messages of God's Spirit.
Unasikia? Yaani ukitaka kupokea roho wa Mungu si ile ya kusema atipokea. Unapokezwa kupitia ujumbe malaika wangapi? Watatu. Hiyo ndio njia unapokea roho wa Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye anakataa ujumbe malaika watatu hawezi kuwa na roho wa Mungu. Na roho wa Mungu ndio roho wa kweli. Ukikosa roho wa Mungu utaweza kumtii? Hauwezi. Kwa hivyo tunapoangalia hapa juu ya masaa, hebu nipeane summary. Kitabu cha Mwanzo inazungumzia mwana wa Mungu aliyebatizwa akaenda nyikani, tumeingia Kutoka, akaa nyikani siku 40, baadaye akaja akaanza kutawadha watu wake na dhambi zao, akachagua wanafunzi 12, Book of Numbers. Mwisho wa huduma yake Deuteronomy, Kristo akaita wale 12, akarudia agano. Hiyo ni Mathayo 26:26. Baada ya kurudia agano, wakaimba wimbo. Kristo akaenda peke yake Kalvari, akafa, akazikwa, akafufuka, na siku ya tatu akapata kufufuka. Na alipokufa, kitabu cha Yoshua, alilia kwa sauti kuu. Yeriko ilipokuwa inaangamizwa, kulikuwa na sauti kuu. Kwa hivyo hapo tumezungumzia hiyo, nimezungumzia hadi hapo. Kristo kufa, kuzikwa, kufufuka. Hiyo sehemu nimezungumzia hapa, na hiyo imeenda hadi kitabu cha Joshua. Unapoingia kitabu cha Waamuzi, Judges, kuna hao wanafunzi lakini hawana visible leader, the 12. Kitabu cha Judges inazungumzia the tribe of Israel walikosa, they had no king. Unaposoma kitabu cha Judges huko mwisho inasema kwamba wakati huo hawakuwa na wafalme. Kwa hivyo Baada ya Yesu kufufuka, wale wanafunzi hawakuwa na mfalme ambao wangemuona kwa macho, lazima wangemuona kwa njia ya imani. Hiyo ni Book of Judges. Na kitabu cha Ruth inazungumzia nini? Yesu alipopaa kwenda mbinguni, wanafunzi wakawa na kiongozi kwa njia ya imani. Kitabu cha Ruth inazungumzia Ruth alikuwa nani? Ruth. Who was Ruth? Huh? Daughter-in-law wa nani? Daughter-in-law wa Naomi. Na Ruth alikuwa Gentile, alikuwa Myunani. Baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni, wale mitume kwanza walihubiria kina nani? Wayahudi. Lakini Wayahudi walipokataa ujumbe walifanya nini?
Gentiles.
Waligeukia mataifa.
Gentiles.
Hebu soma Matendo 13 mstari wa 45 na 46. Tunajaribu kuwaonyesha kwamba Biblia jinsi ilivyoorodheshwa inazungumzia historia inaitwa The Great Controversy. Jinsi The Great Controversy ilivyo.
45 inasema,
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 45.
bali Wayahudi
Bali
walipowaona makutano wakajaa wivu.
Wayahudi au ni Jews walipojaa walijawa na wivu,
Bali Wayahudi walipoona makutano walijawa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa
ndio wakayakanusha maneno yaliyonenwa, ndio
na Paulo, wakibisha na kutukana.
wakibisha na kutukana. Endelea.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
ilikuwa lazima inenwe kwao kwanza,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
kwa sababu Wayahudi walisukumia mbali
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele,
na kujiona kwamba katika nafsi zao hawastahili uzima wa milele, twageukia.
angalieni, twawageukia mataifa.
Basi hapo napofika Judges hawakuwa na leader, ikafika mahali Israeli yenyewe ikakataa ujumbe wa saa. Ilipokataa ujumbe wa saa, ikabidi wageukie mataifa, Gentiles. Na sisi sasa tunaingilia hapo mataifa. Na wakati waligeukia mataifa, shida gani ilitokea? Kwa sababu hili kanisa likaanza kujawa na watu wa mataifa. Paulo akatoa onyo katika Wathesalonike wa pili 2:3.
Mtu awaye yote.
Alitoa onyo. Yaani hii Biblia, unajua katika Samueli, baada ya kitabu cha Ruthu kuna kitabu cha First Samuel. First Samuel inazungumzia Israeli ilikataa kuhani wao, wakasema sisi tunataka kuwa kama mataifa mengine, wakamkataa Kristo. Hapo ndio Sauli alichaguliwa, na si muda si mrefu Sauli alikosea. Hebu soma Wathesalonike wa pili mstari wa pili, sura ni ya pili mstari wa 3.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Paulo akatoa onyo, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Ikaonekana kwamba kuna mtu wa kuasi ambaye atakubalika kama mfalme, bali si Kristo kukubalika kama mfalme. Mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu, yule Pingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho,
mwana wa uharibifu, Kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ikaonekana kwamba jinsi Waisraeli walivyomkataa Mungu, walivyomkataa Samueli, ikaonekana kwamba wamemkataa Kristo. Mungu alimwambia Samueli, si wewe wamekukataa, ni mimi wamenikataa. Kwa njia hiyo walikataa ukuhani wa Kristo. Watu wakawa chini ya mpinga Kristo. Baada ya kuwa chini ya mpinga Kristo, kanisa likaelekea wapi? Unaposoma Wathesalonike, Mambo ya Nyakati wa Pili 36 verse 15. Second Chronicles 36 verse 15. Kanisa likaelekea Babeli, inaitwa spiritual Babylon. Hiyo tuko katika kitabu cha Chronicles. First and Second Kings inazungumzia ile uasi ambayo ilikuwa inaendelea katika Israeli. Unapofika Chronicles zilikuwa zimenakiliwa zote, ikaonekana kwamba watu wa Mungu hawezi rudi katika njia za Mungu, ikabidi wapelekwe Babeli. Endelea, nitafika hapo Ezra. Soma Second Chronicles 36 verse 15.
36 verse 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao
Naye Bwana Mungu wa baba zao
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
alituma kwao kwa mikono ya wajumbe wake.
akiondoka mapema na kutuma,
Mungu aliondoka mapema na kutuma.
kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
Mungu aliwahurumia watu wake na makao yake.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na kuyadharau maneno yake.
na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
Hata kusiwe na kuponya. Endelea.
Mstari wa 17. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo.
aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao.
Kwa hivyo unapoangalia hiyo historia, jinsi Biblia vitabu vimeorodheshwa na jinsi mambo yalivyofanyika katika Agano Jipya, yani ni kurudia, ilikuwa inarudia, ni kama replaying a video, ni mambo ambayo yalikuwa yanarudiwa. Wakaingia katika Babeli ya Nebukadneza na wakati.